Kule Laikipia tulijionea kwa macho na serikali ikasimamisha usambazaji wa magunia fulani ya mbolea. Leo tuko hapa wakulima wa Bungoma na washikadau vile vile walipasua mbarika wakasema mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea gunia limefunguliwa, magunia mbolea iliyomo ina unyevunyevu. Sote tunajua mbolea hii haiwezi kuwekwa kwenye unyevu ama kuruhusu maji yawemo, na iwapo mbolea hii ina unyevunyevu kabla ya kutumika, kuna dosari. Vile vile jambo ambalo liliibua shauku ni kwamba mbolea hii ililetwa Jumamosi, majira ambayo kwamba ofisi za serikali zimefungwa, wengi wameenda sherehe, mazishi. Ni nani atakayepokea masheneha ya mbolea ambayo yanakuja katika kaunti ya Bungoma? Na jinsi mbolea hii ilivyofika katika maeneo ya Bungoma, magari yakaegezwa kule katika mafuta ya Ola na yakaanza kuchukuliwa polepole kuletwa katika maofisi za CDF. Shida ilikuwa gani? Trela lote kwenda pale CDF kushukisha bogi lote na wao kuendelea na safari. Haya ni mambo ambayo huibua shauku miongoni mwa wakulima na miongoni mwa washikadau wa ukulima katika kaunti ya Bungoma. Ni kuomba serikali, KEBS, KEPHIS na serikali ya kaunti kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. Utafiti wa kina ufanywe. Mbolea iliyoletwa pasipo kujua kwa waziri. Nimeongea na waziri fedha asubuhi, akasema hakujuzwa kwamba mbolea imekuja Jumamosi. Hakujua kwamba kuna mbolea ambayo ina unyevu ndani, lakini alithibitisha kwamba alipata simu kutoka kwa Mheshimiwa Sudi wa South Bukusu kwamba kuna wakulima wamepata magunia ambayo yana unyevu na sio kawaida. Hii inadhihirisha kwamba palipo na moshi pana moto. Sasa nataraji kesho kama Jumatatu KEBS watakuwa hapa. Tumeongea na idara za usalama, watahakikisha yote inayopaswa kufanya ifanywe. Na sisi kama komiti ya ukulima na ufugaji na uchumi samawati kule Senate tutafuatilia kabisa kuhakikisha Wakenya msimu wa mvua na upanzi wote wapewa haki yao na Kenya tusonge mbele.